E bwana, kocha mkuu wa klabu ya soka ya National Al Ahly alishuhudia mchezo wa jana ambao umepigwa katika uwanja huko jijini Faze ambako ilipigwa kati ya Nigeria dhidi ya Taifa Stars. Ikumbukwe matokeo yalitoka Taifa Stars akipoteza bao 2-1. Mpira walicheza mzuri sana. Man of the game ambaye mpaka sasa anatajwa ni Ibrahim Abdullah Bacca. Basi kocha mkuu wa klabu ya soka ya National Ahly amepiga saluti na kukubaliana kabisa na performance au kiwango bora ambacho amekionyesha Ibrahim Abdullah Bacca, kwa sababu Ibrahim Bacca ameonyesha ni kwa namna gani amekuwa mchezaji ambaye pengine ni wa thamani zaidi, lakini pia apewe taji kwa sababu kiwango chake kimemweleza kwamba yeye ni heavyweight player, ni mchezaji wa daraja la juu mno. Yes, tumeshuhudia nyota wengi wakiwa katika klabu ya soka I mean timu ya taifa ya Nigeria. Tumemwona Ademola Lookman ambaye anacheza Ulaya, tumemwona Victor Osimhen Galatasaray, tumemwona Samuel Chukwueze ambaye Real Betis, lakini tumemshuhudia Simon, tumemshuhudia Alex Iwobi. Yani of course tumeshuhudia machezaji au wachezaji wenye viwango vikubwa kwelikweli. Lakini cha kushangaza ni ambacho kimemshangaza kocha mkuu wa klabu ya soka ya National Ahly ni kile ambacho amekifanya Ibrahim Abdullah Bacca. Ni wachache sana ambao wanaweza wakakifanya au wakakithubutu. Yes, Ibrahim Abdullah Bacca shughuli zake sio mbovu. Of course Young Africans wamepata bonge moja la beki. Hii ni information au ni ukweli ambao watu wanatakiwa wakubali kwamba Young Africans wana bonge la beki ambalo linaweza kuzima hata klabu yoyote barani Ulaya. Yaani Ibrahim Abdullah Bacca amefanya kitu ambacho sidhani kama kuna watu wengine watashindwa kumpa maua yake. Jamaa amecheza katika kiwango kizuri, ameonyesha performance nzuri, ameonyesha ni kwa namna gani ana kiwango kizuri, ameonyesha ni kwa namna gani uwezo wake ni mkubwa sana, yani performance yake ni kubwa sana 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 sana. Yes, Victor Osimhen katika mechi ile dakika 90 hajafanikiwa kuwa on target, labda ile moja ambayo alifunga ikawa ni offside. Yani offside ambayo on target ambayo alipata ilikuwa ni offside. Yani hakuna nafasi ambayo alipata akiwa chini ya Ibrahim Abdullah Bacca. Ikumbukwe sio tu Victor Osimhen, kuna mwamba mmoja alikuwa anaitwa Kulasa kutoka Borussia Dortmund. Yule jamaa wakati Taifa Stars wanacheza na Guinea, nakumbuka bora hata Victor Osimhen yule hakupata hata off target, yani hata mpira kugeuka hivi, yeye ndo alikuwa anamchezea madhambi Ibrahim Abdullah Bacca. Kwa hiyo kiukweli unapokutana na mtu kama Ibrahim Abdullah Bacca ni shughuli pevu, ni kazi pevu kweli kweli. Kwa hiyo iwapo wachezaji kama kina Percy Tau na wao pia wameshawahi kukutana na shughuli ya Bacca, wana mambo mengi sana ya kusimulia, yani wana story ndefu au wana story nyingi sana za kusimulia juu ya performance ya Ibrahim Abdul Bacca. Sasa kocha mkuu wa klabu ya soka ya Al Ahly anasema hivi: kama Afrika ina mabeki au ina wachezaji wa namna hii, inakuwaje tunakuwa hatuna, yani hatuthaminiki kwa mataifa ya nje, kwamba tunakuwa na wachezaji wenye thamani ya hivi, mbona huwa hawaonekani, wanaonekanaje kwenye michuano hii? Lakini kocha wa Al Hilal wa Al Ahly ni mkumbushe tu kwamba inawezekana hajaifuatilia vizuri Young Africans, lakini wanaifuatilia vizuri Young Africans wanaijua na wanamjua vizuri Ibrahim Abdullah Bacca, sio leo wala jana. Ibrahim Abdullah Bacca ameanza kufanya mabaraa zamani mno, lakini pia anasema wanao kazi ya kufanya kwa sababu tayari wameshaona kwamba Young Africans ina wachezaji ambao ni hatarishi kweli kweli, wachezaji ambao wana viwango, wana perform vizuri. Sasa kwake yeye anaona kama tayari ishakuwa misomisondo, mechi inaweza ikampalia au ikawaparia dakika na saa yoyote, kwa sababu kwa namna ambavyo wanacheza Taifa Stars na namna ambavyo Young Africans inacheza, wanakuja kukutana na timu ambayo ni National Ahly, inawezekana ikawasaidia sana kuwepo na beki la namna hiyo. Pengine hata Nigeria wenyewe kama asingekuwa Ibrahim Abdullah Bacca, Nigeria wangeshapata magoli mengi, lakini imeshindikana. Kwa nini? Kwa sababu Ibrahim Abdullah Bacca ameonyesha kiwango kikubwa sana na uwezo mkubwa sana wa